Aliyoko kwenye kifungo, hizo roho zote, hizo roho zote, hizo roho zote, hizo roho zote naziamuru ziachie, naziamuru ziachie hizo roho za giza, hizo roho za ufalme wa giza, wao tunaachia moto katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza uhamisho, natangaza uhamisho, natangaza uhamisho katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza uhamisho. Kila kifungo hakina mamlaka juu yetu, kila nira hakina mamlaka juu yetu. Bwana, tunaomba roho unyenyekevu katika somo la siku ya leo, tunaomba roho unyenyekevu, tunaomba neema ya kufunguliwa, tunaomba neema ya kubadilishwa kwa njia ya neno lako Bwana, kwa njia ya neno lako Bwana, kupitia mnenaji wa siku ya leo, kupitia mnenaji wa siku ya leo. Yesu, tunaomba unyenyekevu, tunaomba kushuka chini sana, ukaongezeke katika jina la Yesu aliye hai. Bwana, tunakushangilia kwa makofi yetu. Amen.
Wastahili sifa Yesu, wastahili kuabudiwa Bwana, wastahili kutukuzwa Alfa na Omega, wastahili kutukuzwa Adonai. Ninakushukuru kwa ajili ya siku hii, ninakushukuru kwa ajili ya masaa haya, ninakushukuru kwa ajili ya majira haya. Litukuzwe jina lako Yesu Kristo. Wewe ni Alfa na Omega. Kila uliyemuita unalo kusudi naye. Kila ambaye amekuja kwako, e Bwana, umesema makao ni mengi, na wewe Mungu umetuita tuje kwako, na Yesu Kristo ndiye mwandaji wa hayo makao. Ninakushukuru Mtakatifu, sante kwa wema na fadhili zako. Yesu Kristo, nitumie kama chombo ulichokikusudia Bwana kufikisha ujumbe wako. E Bwana, si kwa akili zangu, si kwa maarifa yangu, uondoe hayo maarifa yangu na ujuzi wangu e Bwana, uweke ujuzi wa kwako, uweke maarifa ya kwako. Yesu Kristo, fungua masikio yetu ya ndani, haya ya nje yanasikia na yanasahau. Ninajua kabisa yanaweza kusikia leo na yakasahau, lakini masikio ya ndani ya roho hayawezi kusahau, maana yana muunganiko na wewe. Yesu Kristo wa Nazareti, fungua masikio ya watoto wako, fungua fahamu zao e Bwana. Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo, kaa ndani yao e Bwana, watamie na kuwafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Usiwaache e Bwana, wala usiwapungukie, asiwepo wa kupungukiwa, asiwepo wa kubaki nyuma. Yesu Kristo, tawala e Bwana, tawala fahamu za watoto wako, tawala Yesu Kristo, waatamie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtakatifu mwema, tunajikabidhi kwako katika dakika hizi Bwana na katika masaa haya Yesu Kristo, tuhudumie vile upendavyo wewe, na malaika nao wakiwa pamoja nasi, katika jina kuu lipitalo majina yote la mwamba wa wokovu wetu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina hilo tunashangilia na kutukuza Yesu. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Waweza kumshangilia Yesu kama bado unazo nguvu kwenye mikono yako, waweza kumshangilia Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa tena. Haleluya wapendwa.
Amen.
Ninayo furaha kubwa sana kukuona wewe ambaye umekuwepo nyumbani mwa Mungu. Ninayo furaha kwa sababu Mungu hutupa zawadi duniani, lakini zawadi ya kwanza ni Mungu akikupa watu walio sahihi. Amen.
Amina.
Hebu sema watu walio sahihi.
Watu walio sahihi.
Watu walio sahihi.
Watu walio sahihi.
Hawa watu ni adimu sana duniani. Hawapatikani kwa wepesi sana watu walio sahihi. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akikupa watu walio sahihi ni jambo la kushukuru Mungu sana, kwa sababu watu sahihi ni adimu duniani, kwa sababu kuna roho inayoenea duniani ambayo imejaa uharibifu, roho ya usaliti na roho ya tamaa na roho ya mauaji vimeenea sana duniani. Kwa hiyo watu sahihi wamekuwa ni adimu. Ukipata watu sahihi, mshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye anayetoa watu sahihi. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Karibu ambatana nami katika dakika hizi chache. Natamani tumtolee Mungu matoleo yetu. Kama shemasi ataturuhusu, ni vyema kabisa tumtolee Mungu. Amen.
Amen.
Tupate kumtolea Mungu, tuandalie tu chombo kiwe mahali fulani hapa tu, sio mbaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tutamtolea Mungu kwa uaminifu kabisa, kwa sababu Mungu wetu anapenda tumtolee kwa roho ya kupenda. Amen.
Amen.
Basi wakati huo tukiwa tunaandaa matoleo yetu, hebu andaa matoleo yako, andaa sadaka yako ya hiari ya moyo wako. Hiari ya moyo wako maana yake sadaka yako ya kupenda ambayo umependa kwa moyo wako. Nitamkaribisha Yohana leo, mtumishi Yohana. Yohana, tuna Yohana wawili. Amen.
Amen.
Tuna Yohana sijui yupi mdogo, si yupi mkubwa. Amen. Nadhani wanalingana tu umri. Karibu Yohana, utamshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo. Hebu shika sadaka yako, usiitoe kama unaiachia kwenye upotevu, bali itoe kama kitu cha agano. Sema neno kwa ajili ya sadaka yako, sema neno kwa ajili ya matoleo yako. Amen. Sema neno kwa ajili ya matoleo yako, kwa sababu matoleo yananena, sadaka inanena, na sadaka ina nguvu katika agano takatifu. Karibu.
Namshukuru Mungu kwamba kumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka ya shukrani kwa Mungu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante Mungu kwa siku njema ya leo Jumapili. Mungu ambao umetuachilia tena kwako ni neema yako tu. Asante kwa wiki zima Mungu umekuwa nasi, umetupigania katika kazi zetu, katika mihangaiko ya kila namna. Mungu umekuwa nasi. Nasi Mungu tumekuja mbele zako leo kukutolea sadaka ya shukurani, Mungu wa Israeli hai. Mungu kapate kutubariki, ukatuponya, ukabariki kazi za mikono yetu. Kila mtu Mungu alipotoa ukapate kumbariki. Mungu kambariki kila mmoja mmoja sawasawa na mapenzi yako katika kazi yake. Mungu situpungukie katika kazi zetu, biashara zetu, mashamba yetu, Mungu hata katika familia zetu usitupungukie. Nasi tunaomba na kushukuru ukapate kuzipokea sadaka zetu, Mungu aziolea hai kwa neema yako. Amen.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Na kualika upate kumtolea Mungu matoleo yako. Karibu. Ukumbuke kabisa sadaka ya kwanza ambayo Mungu anaipenda ni sadaka ya moyo wa unyenyekevu. Amen. Kuna mtu mwingine anaweza kusema mimi sijasimama, sijui nimefanyaje. Mungu anaangalia unyenyekevu wako na ile roho ya kupenda ibada na roho ya kuja nyumbani mwake na roho ya kumcha Mungu katika kupenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi kwa ajili ya neno la uzima nitamshukuru Mungu. Baba Mungu, nakushukuru tena kwa ajili ya neno lako la uzima na siku ya leo. Asante Mtakatifu, tunaomba useme nasi, utufundishe vile upendavyo wewe katika jina la Yesu, ili sifa na heshima na utukufu zirudi kwako. Amen. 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 Basi tunaendelea kuungana na rafiki zetu ambao wapo kwa njia ya mtandao, wameungana nasi. Tunawashukuru pia kwamba wengi wamekuwa wavumilivu na wamekuwa wanyenyekevu. Ni wakumbushe tu kwamba tunapatikana kwa njia ya mtandao wa TikTok tukiwa live, lakini pia tunapatikana kwa njia ya mtandao wa YouTube ambao uta search tu @CFC-Moshono-Arusha @CFC. Hata ukiandika tu @CFC Arusha itakuja, utatuona hapo. Lakini pia kwenye akaunti ya Mwinjilisti 2 ama sauti ya mtu aliaye nyikani utatupata hapo kwenye sauti ya mtu aliaye nyikani ama Mwinjilisti 2. Mwinjilisti alafu unaweka mbili, Mwinjilisti alafu unaweka mbili, utatupata hapo. Lakini pia kuna akaunti nyingine ya Charles Sylvest, Charles Sylvest, tunapatikana hapo, utatupata hapo. Lakini pia tuna akaunti ya David Landa, utaipata hapo, ambayo kwa sasa inaitwa David. Ni akaunti ambayo imekuwa ikipitia mabadiliko mbalimbali. Mwanzoni ilijulikana kama Mwalimu na Mchungaji David, tukaibadilisha ikaenda kwa jina la David D Landa, tukaibadilisha kutoka kwenye David D Landa, sasa hivi inajulikana kama David, alafu baadaye tutairudisha kwenye mfumo wa kwanza. Lakini wewe ambaye ulisubscribe na kulike na kujiunga na hiyo account, bado utaendelea kutukuta vile vile, hautapotea. Amen. Ninasema hilo kwa sababu ya mambo ya kiusalama zaidi. Ni akaunti ambazo zimekuwa zikiwindwa na waharibifu.
wakijaribu kutia vitu vya uharibifu huko. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia kwamba ametupa ujuzi kidogo wa mambo ya IT. Kwa hiyo wanapoingia kwa staili hii na sisi tunaingia kwa staili hii, tunakwepana nao. Lakini wewe ambaye unatumika kuharibu akaunti za neno la Mungu, jiepushe nazo. Nasema hivyo kwa sababu nasema na watu wa mtandao. Kuna watu ambao wanaona ni jambo la kawaida tu kufanya mzaha na kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu sio ya kwetu, ni ya Mungu. Amen. Amen. Na akaunti yangu ya YouTube pia ambayo ya Facebook ambayo inajulikana kwa jina la Tajiri David Landa, nayo pia ilishambuliwa. Watu walituma picha huko mbaya, msije mkapata shida mkasema mchungaji ametuma picha gani hizi. Watu wakatuma picha mbaya huko mpaka video zikatumwa. Wengi waliziona na lakini bahati nzuri tumefanya mbinu za KIT pia tumeondoa zile video na picha, lakini akaunti bado iko salama. Ninajua bado zinawindwa na waharibifu, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Amen. Amen. Kwa hiyo kama wewe uliona hizo video usije ukasema ni sisi tuliziposti. Hatukuposti video za namna hiyo, chafu kweli kweli. Ni watu wanapambana na kazi ya Mungu, hawapambani na sisi. Kwa hiyo tunafahamu, lakini sisi tunasimama kwenye haki ya Bwana na tunaendelea kufanya kazi yetu. Amen. Niwashukuru pia wale ambao walinijulisha haraka sana, wakasema mtumishi, angalia kwenye akaunti yako kuna vitu vimetumwa. Nikafanya haraka sana, nikawa nimeviona. Kwa kweli inafedhesha, lakini Mungu wetu ni mwenye nguvu. Amen. Wala hata usihuzunike, tunasonga mbele. Amen. Kila mtu anapambana. Najua mwinjilisti tu anapambana, na wakati mwingine unakuta comment nyingine ni za matusi mbaya, lakini sisi haitupi shida kwa sababu tunamjua aliyetuita, tunamjua tunayemtumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Somo hili la leo unaweza ukaliita uponyaji wa Mungu. Kwa wale wanaoandika, andika uponyaji wa Mungu. Amen. Uponyaji wa Mungu. Neno uponyaji kwa Kiingereza tunaita healing. Uponyaji, healing. Uponyaji wa Mungu. God healing. God's healing. Uponyaji wa Mungu. Uponyaji wa Mungu, maanake duniani kuna uponyaji wa namna nyingi. Uponyaji. Ukisikia uponyaji wa Mungu, maanake ni kwa mtu ambaye alipitia magumu ya kiafya, alipitia magumu ya kila namna. Yanaweza kuwa ni magumu ya kiuchumi, yanaweza kuwa ni magumu ya kiafya, yanaweza kuwa ni magumu kwenye eneo la kazi, yanaweza kuwa ni magumu kwenye eneo la ajira. Huyu mtu anahitaji uponyaji. Uponyaji wa Mungu. Kuna wengine ambao wanapata uponyaji nje ya Mungu. Wako wanaopata uponyaji nje ya mpango wa Mungu, lakini mimi nazungumzia uponyaji wa Mungu. Haleluya! Uponyaji wa Mungu. Uponyaji wa Mungu ambao tutausoma leo katika kitabu cha Matendo. Tutaanza na Matendo ya Mitume 3 mstari ule wa kwanza hadi wa 11 na utatosha. Hadi ule wa 10. Mstari wa kwanza hadi wa 10 wa Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Tafuta alafu tutaungana pamoja. Nitakutangulia kusoma. Amen. Kuna mtu yuko tayari kusoma? Karibu mwana wa Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10, nami nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni
Biblia inasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni. Petro na Yohana walikuwa wanatembea kwenda mahali pa kufanya ibada, kwenda kwenye nyumba ya Bwana, kwenda kwenye nyumba ya Mungu. Walikuwa wakipanda, inawezekana ilikuwa kwenye ngazi. Amen. Kukwea, unaweza ukakwea mti, lakini pia kukwea unaweza ukapanda kilima, unaweza ukakwea ngazi. Wakawa wanakwea kwenda hekaluni, wanaingia kwenye malango ya hekalu. Nini kikatokea?
saa ya kusali saa 9.
Saa yao ya kusali ilikuwa ni saa 9, na sisi hapa ibada nyingi za katikati ya wiki zinaanza saa 9. Saa yao ya kusali ilikuwa ni saa 9 wakiwa wanakwea hekaluni. Amen.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alikuwa Alichukuliwa na
Anasema na mtu mmoja, huyu mtu alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Alikuwa kiwete huyu mtu tangu tumboni mwa mama yake, na alikuwa anachukuliwa na watu, wanampeleka wapi?
Alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika malango ya hekalu,
Kumbe hao watu walikuwa wanamchukua kila siku, wanamweka kwenye malango ya hekalu. Kila siku wanamchukua, wanamweka kwenye malango ya hekalu. Je, kusudi la hawa watu lilikuwa ni nini? Kwamba kila siku wanamchukua huyu mtu ambaye alikuwa ni kiwete tangu kuzaliwa, wanamchukua wanamweka kwenye malango ya hekalu. Je, kusudi lao lilikuwa ni nini? Walikusudia nini kumweka kila siku? Karibu.
mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Haleluya. Kumbe huyu mtu walimweka hekaluni kila siku, walimweka kwenye mlango wa hekalu kila siku ili aombe sadaka kwa watu wanaoingia hekaluni. Enda taratibu, utaelewa kitu kizuri. Anasema hivi, walimweka kila siku kwenye mlango wa hekalu ambao uliitwa Mzuri. Kuna sababu kwa nini huu mlango uliitwa Mzuri. Amen. Mlango wa hekalu uliitwa Mzuri. Walimchukua wakamweka hapo mlangoni ili aombe sadaka kwa watu wanaoingia. Okay. Tafsiri ya sadaka ni kitu ambacho mtu anatoa kwa kupenda. Amen. Sasa wacha tubadilishe. Huyu mtu alikuwa ni ombaomba kwa Kiswahili cha kawaida. Ombaomba ambaye kama wale wanaoomba barabarani huko, wanaomba huko njiani unakutana nao. Walikuwa wanamweka pale ili apate chochote kitu kwa watu wanaoingia kanisani. Basi huyo ombaomba, huyu mkiwete ambaye alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake, akiwekwa pale madhabahuni ama hapo mlango wa kwenda madhabahuni, wale watu si ni wacha Mungu, watamuonea huruma, watampa chochote kitu, ama 100 ama 200 na kadhalika. Haleluya. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanamuweka, wanambeba, wanamuweka kwenye mlango mzuri wa hekalu, mlango ulioitwa Mzuri wa hekalu, ili aombe sadaka.
Wa hekalu, mlango ulioitwa Mzuri wa hekalu,
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Mtu huyu akawaona watu wawili ambao ni Petro na Yohana. Akawaona hawa watu wakienda hekaluni, wakija, maanake wanakuja mbele yake hivi ili waingie hekaluni. Akasema hapa nimepata chochote kitu. Maana hawa watu wanakuja, inawezekana walikuwa na muonekano mzuri, inawezekana walikuwa wamependeza. Akasema hawa bila shaka watanipa chochote kitu. Akawaomba wampe sadaka, akawaomba, naomba chochote kitu, ama ni 100 ama ni 200 ama ni 500 ama chochote kile walichonacho, akawaomba ili wampatie. Haleluya.
Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Petro na Yohana wakamkazia macho, wakamkazia macho hivi, wakamwangalia kwa kukaza macho kwamba tutazame sisi. Bwana Yesu atusaidie. Hawa watu wakasema tutazame sisi, yaani wamemkazia macho, sio macho ya kupepesa, kwamba wewe unasikia umeomba vya kutosha, hebu tuangalie sisi, tuangalie vizuri, tuangalie jinsi tulivyo, tuangalie mamlaka yetu. Kuna kitu ambacho Petro na Yohana walikuwa wanataka huyu kiwete akione kwao. Haleluya. Hao walikuwa wanataka Petro na Yohana aone kitu cha tofauti kutoka kwao. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu walikuwa ni watu binadamu wa kawaida, lakini saa hiyo walikuwa wamevaa mamlaka, walikuwa wamevaa utukufu wa Mungu, walikuwa wamevikwa nguvu za Mungu, walikuwa wana muonekano unaoangaza wa tofauti. Unasema unajuaje? Kwa sababu hawa watu walikuwa wanapita pale kila siku, wanaingia kila siku, wanaonekana ni watu wa kawaida, lakini kwa nini wamwambie tutazame sisi na wakamkazia macho? Manake Roho wa Mungu alikuwa anasema ndani yao kwamba sasa hivi ninyi sio wa kawaida, mnazo nguvu, mnayo mamlaka, hata waona ninyi, hata niona mimi Mungu ndani ya ninyi. Haleluya. Manake huyu kiwete aliwaona Petro na Yohana wakija kwa mbali, lakini walipomsogelea, alipowaambia tukazie macho, tuangalie, waliona nguvu mpya. Haleluya. Karibu, endelea.
Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Lakini Petro akasema,
Petro akamwambia jambo zuri,
mimi sina fedha wala dhahabu,
mimi sina fedha wala dhahabu, lakini
lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
nilicho nacho ndicho nikupacho. Sasa kwa nini walimwambia tukazie macho? Wakamkazia macho kwanza, alafu wakamwambia tuangalie sisi. Kuna kitu walikuwa nacho. Haleluya. Ndio maana anasema mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho, ama tulicho nacho ndicho tukupacho. Unafikiri yule kiwete alikuwa haoni? Kiwete alikuwa anaona walichonacho kingine kipya. Alikuwa ameshaanza kuwaona katika muonekano mpya, alikuwa ameshaanza kuwaona katika nguvu mpya, alikuwa ameshaanza kuwaona katika mafunuo. Nini kikatokea?
Ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Simama uende. Ilikuwa ni jambo jipya. Yaani ingewezekana kabisa kiwete angecheka kidogo kwamba hivi hawa hawajui kwamba mimi nimekuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yangu. Yaani ni kwamba ni mtu ambaye kiwete huyu habari ya kutembea kwake ilikuwa msamiati mpya, hajawahi kutembea. Kwa hiyo ukimwambia habari ya kutembea yeye kwake ni kwamba hata haijui hiyo habari ya kutembea.
Akamshika mkono wa kuume akamwinua mara. Mara nyayo zake za vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi,
Unaona kitu cha ajabu, anamuinua. Nataka nikwambie huyu ni mtu wa miaka 40 na kama hujui kwa habari yako, huyu kiwete alikuwa wakati huo ana umri wa miaka 40 na zaidi, yapata miaka kama 48, 46. Huyu ni mtu mzima, amekomaa kwenye maisha yake. Habari ya kwamba nitatembea tena haipo. Hata ukimwambia utatembea anakuona anachekesha tu, ameshaishi miaka mingi. Hata ukimwambia wewe ni kiwete haumtukani, yaani kwake yeye ni kitu cha kawaida kabisa. Haleluya. Ni kitu cha kawaida kwa sababu yani yeye hajawahi kutembea. Hata ukimwita we kiwete haoni shida, sio tusi kwake, ni maisha ambayo ameyaishi siku zote za maisha yake. Lakini wanamuinua sasa, vifundo vya miguu yake vikapata nguvu, anainuka, anawashika mkono, anaona kabisa miguu yake inaanza kunyoka.
akaondoka upesi akasimama,
Akaondoka upesi. Sikiliza, sio kidogo, sio taratibu.
Amen.
Akaondoka upesi, akasimama. Mtu anayeondoka upesi ni mtu ambaye ana nguvu, lakini huyu mtu alikuwa ni kiwete miaka mingi. Inawezekana vimkono vyake, vimguu vyake vilikuwa vidogo kuliko hata mikono, vidogo kabisa, labda kama vidole hivi, lakini anainuka.
Mm. Amen.
Haleluya!
Amen.
akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao,
Akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao.
akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Sikiliza mpendwa, hatua wewe unazojua hizi tunazotembea, kiwete alikuwa hajui. Kwa hiyo miguu ilipopata nguvu, alichoweza tu ni kufanyaje? Kurukaruka tu, anaenda wapi? Hekaluni.
Amen.
Nataka nikwambie hivi, unapopata hatua moja, hata kama ni hatua ndogo kiasi gani, itumie hiyo hiyo, songa mbele.
Amen.
Usikae mahali ulipokutwa na tatizo, kwa sababu kiwete angesema jamani, hivi kutembea wanaanza mguu wa kulia ama wanaanza wa kushoto?
Amina.
Wanaanza vipi? Hakuuliza, alianza kwa kurukaruka, akaanza kurukaruka akienda hekaluni.
Amen.
Lakini hakurukaruka tu, alirukaruka akiwa anamsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamsifu Mungu, anamtukuza Mungu, anamshangilia Mungu. Haleluya. Mstari wa 9.
Amina.
Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu.
Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu. Kwani hapa mtu akiingia kutoka pale mlangoni si tunamuona?
Ndio.
Na kwa sababu ni jambo la kushangaza, lazima wote tutageuka, makundi yote tutaangalia kwamba huyu tulizoea anawekwa pale mlangoni, akiwekwa pale anaomba, tunampa vimia mia, 200, 500, mia ngapi? Kwa nini leo anaingia akiwa anarukaruka, anashangilia? Unajua inawezekana ibadani palikuwa kimya. Haleluya.
Amen.
Inawezekana saa hiyo palikuwa kimya, palikuwa kimya, watu wamenyamaza, labda ni injili tu inaendelea au ni matangazo yanaendelea. Mimi sijui muda huo kulikuwa na nini kinaendelea. Inawezekana kulikuwa kimya kabisa, kuna mtu anaombewa kimya kabisa, Lakini jamaa anaingia pale anasema, asante Yesu, asante Yesu, wewe unaweza, wewe ni mwenye nguvu. Anashangilia, watu wakashangaa, wakasema, hey, huyu nani naye anasumbua?
Amen.
Nani huyu anaingia kwa kelele nyingi? Nani huyu anaingia kwa shangwe nyingi? Kumbe ni mwana wa Mungu aliyeponywa. Haleluya. Mstari wa 10.
Amen.
Wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu.
Wakamtambua kwamba huyu ni yule ambaye tumemwacha pale mlangoni, ni yule ambaye alikuwa anaomba sadaka, ni yule ambaye siku zote analetwaga hapo, ni yeye. Alafu ukumbuke wako wengine tangu wanazaliwa wamemkuta hivyo. Fikiria vijana wenye miaka 30 na kama hapa tuko wengi, wako wengi wenye miaka 30 na, si ndio? Wamemkuta hivyo na yeye yuko hivyo, na wamemkuta hapo mlangoni tangu wakiwa wadogo kama watoto hawa mpaka wamekuwa watu wazima, wanamuonaga hapo mlangoni, wanamfahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanamfahamu hivyo alivyo, wanamfahamu, sio kitu cha kubahatisha. Wanamjua vizuri kwamba huyu ni yule yule anayekaaga pale mlangoni. Haleluya.
Amen.
Huyu ndiye anayekaaga pale kwenye mlango mzuri wa hekalu. Wakaja, wakajaa na mshangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Haleluya. Wakastaajabu. Karibu tu keti mwana wa Mungu, alafu utasoma tena. Wakastaajabu sana mambo yale, wakashangaa sana jambo lile. Nataka nikwambie hivi mpendwa, toa lile jina la yule kiwete, jiangalie wewe mahali ulipo, ni kwenye mkwamo gani ambao umekaa hapo kwa muda mrefu, umekaa kwenye tatizo gani muda mrefu, umekaa kwenye shida gani muda mrefu, wamekuchukulia hivyo, wanakufahamu. Toka kwenye huo mlango mpendwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie hivi, saa ya Yesu ikifika, saa ya Yesu Kristo ikifika, hakuna ambaye hatajua. Wanakujua kwamba huyu siku zote tumezoea anatembea kwa mguu, leo imekuwaje? Tumezoea siku zote ni mpangaji, anatukana tukana tu. Liko tatizo na wewe la kwako sawa sawa na yule kiwete. Lakini nataka nikwambie hivi, acha kutazama haja yako inaendaje kwa Mungu, tazama mpango wa Mungu juu ya tatizo lilonalo, kwa sababu kile ambacho Mungu ameweka ndani yako siku moja kitafanyika kuwa ushuhuda kwa wengine. Hata pale hekaluni walikuwa wanashangaa, wanasema imewezekanaje? Ni Mungu yule yule waliyekuwa wanamwabudu. Lakini ukumbuke walipokuwa wanaingia ndani walikuwa hawawezi kumwombea tena yule kiwete, walikuwa hawamuombei,
Amina.
walihalalisha kabisa, wakasema huyu ni kiwete, hakuna jipya kwake, amekuwa hivi toka tumboni mwa mamake, toka alivyozaliwa.
Mm.
Kuna mahali ambapo watu wamekuchukulia umekwama hapo, wanasema huyu ndivyo alivyo, huyu ni wa level hii, huyu ni wa kiwango hiki tu, hapo hatoki. Nataka nikwambie, saa ya uponyaji wa Mungu ikifika, hakuna masharti ya kibinadamu yanayoweza kuamua tofauti na mpango wa Mungu.
Amen. Amina. Amen.
Watu wanamsoma kiwete, wanamwacha kama alivyo, wanasahau kwamba Mungu anatupa picha ya maisha ya kwetu ndani ya picha ya kiwete.
Mm. Amen.
Sikiliza, walimfahamu watoto kwa watu wazima, walimfahamu vijana kwa wazee, walimfahamu.
Mm.
Na wewe mtaani kwako wanakufahamu, wanakujua, wanajua maisha yake huyu ni ya kulialia tu. Sikiliza, siku ya Bwana iko karibu sana mahali ulipo sana.
Amen.
Mungu yuko karibu sana kukutoa mahali ulipo.
Amina.
Hebu jiulize maswali haya pamoja nami. Haijalishi umekaa muda gani kwenye hilo tatizo, jiulize maswali haya pamoja na mimi. Nasema hivi, haijalishi umekaa muda gani kwenye hilo tatizo, haijalishi umedumu kwa kipindi kirefu kiasi gani kwenye hilo hitaji lako ama teso lako, haijalishi umeteseka kwa miaka mingapi, haijalishi umekosa tumaini kwa kiasi gani. Utajiuliza pamoja na mimi maswali yanayokuja. Hebu jaribu kufikiri juu ya huyo kiwete. Unafikiri alikuwa anamuona Mungu ni mwema? Jaribu kufikiria kwanza, walikuwa hata wamuingizi hekaluni, wanamweka mlangoni. Maanake yanayoendelea huko ndani hayamuhusu. Chukulia kawaida, unaweza kadhani ni jambo la kawaida. Yule mtu mimi naamini alikuwa analia sana pale, kwa sababu wakiingia huko ndani wanashuhudia matendo makuu ya Mungu, wakati mwenye mahitaji makubwa ya Mungu ni yule kiwete wamemwacha pale nje.
Mm. Mm.
Inawezekana kabisa kuna watu walikuwa wanapita saa ya ushuhuda, wanasema nilikuwa naumwa, Mungu ameniponya. Watu wanashangilia, wanapiga makofi, lakini wanasahau kwamba kuna kiwete wamemwacha pale nje, wamempa 200. Alihuzunika, alikosa msaada, hakuona kama watu wanampenda hata kidogo. Hasingeweza kuona upendo wa watu, alikuwa anajua tu binadamu ni wanafiki basi. Kwa sababu wanatoka naye nyumbani, wanamwacha mlangoni, wanakuja ndani ya hekalu kumwabudu Mungu ambaye wanasema anaponya, kumwabudu Mungu ambaye wanasema ni mwenye uzima, kumwabudu Mungu ambaye wanasema anamiliki vyote duniani. Wanamwacha pale mlangoni. Sio mwaka mmoja, sio miaka miwili, sio miaka mitatu, wala sio minne. Fikiria, naamini kuna muda alikuwa anajiburuza kidogo, anaangalia hekaluni, ni pazuri, watu wanashangilia, wanaimba na kufurahi, wanasema waweza, waweza Bwana, waweza, waweza Bwana. Wanamwimbia Mungu, wanasema anaweza, lakini wamemwacha kiwete pale. Maanake wamemwambia kwako hawezi, kwetu anaweza. Ilikuwa inamuuma sana, anasema hivi, huyu Mungu ina maana anaweza kwa hawa tu, kwangu hawezi. Je, huyu kiwete alikata tamaa kiasi gani? Haleluya! Huyu kiwete alikata tamaa kiasi gani? Inawezekana kabisa wapo ambao walikuwa wanalingana nao umri, walikuwa hafanani nao kabisa kimaisha. Umri walikuwa wanafanana, lakini maisha yake yalikuwa yafanani nao kabisa, kwa sababu walijiona wao ni wazima, yeye ni kiwete, walimtenga. Lazima alikosa kabisa tumaini kwa Mungu. Je, watu walimkatia tamaa kiasi gani? Watu walimkatia tamaa kiasi gani? Hebu jaribu kufikiri mpendwa, yaani umetoka nyumbani na kiwete, inawezekana wewe unaumwa kichomi tu, lakini unaenda hekaluni ili ukaombe Mungu akuponye kichomi, lakini unamwacha kiwete pale mlangoni. Yaani tatizo la kiwete jinsi lilivyo kubwa, wewe unaona yeye ni haki yake, lakini wewe kile kichomi unastahili kupona. Kwa hiyo wewe unaingia kwenye uponyaji, unamwacha yeye pale mlangoni, yeye hastahili kupona. Watu walimkatia tamaa kiasi gani? Ukitafakari jinsi walivyomkatia tamaa, je, familia yake ilikuwa inahuzunika kiasi gani? Sababu sio rahisi kwamba walizoea hilo tatizo. Watu wengine wangeweza kuzoea, wangeweza kuona tu ni jambo la kawaida, wangeweza kuona tu huyu hastahili kupona, ila sisi tunastahili. Lakini familia yake ilikuwa inaumia kiasi gani? Wacha nikwambie hivi, hebu jaribu kufikiri, familia yake wametoka huko, wanatembea, wamefika pale mlangoni, wamemwangalia, wakamwonea huruma, wakaingia imani. Mara kwanza walikuwa wanaona kama ni mchafu, hastahili kuingia patakatifu, wakamwacha pale nje. Wakiingia huku ndani, wanakuja kukutana na mtu anatoa sadaka ya shukurani, anamshukuru Mungu kwa kumponya, na wao wanakaribishwa, wanaungana naye, wanasindikiza sadaka ya shukurani, wanatoa fedha zao na dhahabu zao, wanaungana na mtu anayemshukuru Mungu kwa kumponya, lakini wakwao wamemwacha pale nje. Hebu vaa viatu vyao, utaelewa kwamba kwenye maisha haujapita kama walivyopita watu kwenye haya maandiko. Haleluya. Unapoliangalia tatizo lako, usiliweke tatizo kuwa kubwa kuliko Mungu. Usiliweke tatizo kuwa limeshindikana kwa Mungu. Yawezekana kabisa kwa wanadamu limeshindikana na halina nafasi kabisa, na wengine walikusaidia kwa muda tu, waliungana na wewe kwa muda mfupi, walishikamana na wewe kwa muda mfupi. Tatizo likiendelea kudumu, wanakutenga, wanasema hilo ni la kwako. Na wengine wakikuita Juma, hawatakuita Juma tena, wanasema yule kiwete. Wakikuita Hamisi, wanasema yule kiwete, wanasema yule mwenye ukipofu, yule ambaye haoni. Inahuzunisha, lakini utamwendea nani? Wote wameshakupa hilo tatizo, wamesema ni haki yake na ni halali yake. Jiulize, je, imani yake kwa Mungu ilitindika kiasi gani? Ilipungua kiasi gani? Ilidhoofika kiasi gani? Imani yake kwa Mungu ilidhoofika kiasi gani? Imani yake kwa Mungu ilipotea kiasi gani? Maana ilifika mahali ambapo kiwete haombi tena maombi ya kupona.
Anaomba fedha. Yaani analetwa hekaluni ili aombe fedha angalau hata akale aendelee kuishi. Kwa habari ya kuishi hakukata tamaa. Alikuwa anatamani bado aendelee kuishi. Lakini kwa habari ya kupona alikata tamaa. Alikuwa haoni kwamba kuna uwezekano wa yeye kupona. Alikuwa anaona kwamba maisha yake yeye ndio yamefika mwisho. Kwa hiyo alikuwa hana haja ya kusema niombeeni nipone. Aliona uponaji ni wa watu wengine, uponyaji haumuhusu, akajitenga. Na watu wengi wakajitenga naye. Lakini wapo mashujaa wa Kristo. Ni wachache tu, hawakuwa wengi. Sema hawakuwa wengi.
Hawakuwa wengi.
Hawako wengi upande wako. Amen.
Amen.
Hawako wengi kwenye tatizo lako watakao kushika. Wako wachache tu. Hivi unajua mahekalu ya wakati ule yamejaa watu. Yesu alikuwa anahubiria watu zaidi ya 5,000. Hapo amehesabu wanaume tu. Maana hekalu lilikuwa linakata zaidi ya watu 10,000. Kwenda kwenye kanisa kubwa, kwenda kwenye hekalu kubwa hakukusaidii kutoka kwenye tatizo lililonalo. Ni mpaka wapatikane watu wawili tu, Petro na Yohana. Haleluya.
Amen.
Petro wako yuko wapi leo gospel? Yohana wako yuko wapi leo? Hata ukienda kwa maelfu ya watu hakutakusaidia, kwa sababu hapo hapana Petro wako na Yohana. Watapita kama hawakuoni, kwa sababu kwanza mbele yao hauna thamani. Yaani thamani ya kibinadamu, wanataka kwanza uwe na nguvu, uwe na fedha mfukoni. Ukipita pale hekaluni uwe unatoa mafungu makubwa makubwa ili wakuone. Hiyo sifa huna, mpaka apatikane Petro na Yohana. Haleluya.
Amen.
Hebu jaribu kufikiri, huyu mtu alipokuwa anaambiwa habari za Yesu alikuwa anajisikia vibaya kiasi gani? Yesu huyu mnamsema tangu nikiwa na miaka 2, 3, 4, 5, 6, 7, miaka 8, miaka 10, miaka 20, miaka 30 mnamsema huyu Yesu. Huyu Yesu anaponyaga nani? Yeye alikuwa haoni. Ni mtu kiwete. Anasikia uchungu ndani ya moyo wake. Akiangalia miguu yake haitamaniki, haina matumaini tena. Nataka nikwambie, haijalishi tatizo lako limekatiwa tamaa kiasi gani, acha wanadamu wakuweke kwenye hicho kiwango, lakini saa ya Yohana na Petro wako kuingia hekaluni, watakukuta kwenye mlango huo huo uitwao mzuri.
Amen.
Unajua kwa nini mlango uliitwa mzuri? Kwa sababu pale kwenye mlango palikuwa na agano la Mungu.
Amina.
Kwa nini wasingemweka kwenye eneo lingine? Walimweka kwenye mlango uitwao mzuri. Usitoke kwenye mlango mzuri.
Amina.
Usitoke kwenye mlango mzuri mpendwa, kwa sababu hiyo milango mingine haitakupa majibu. Lakini ukikaa kwenye mlango unaoitwa mzuri, watakuja wazuri walioandaliwa kwa ajili yako, watakuja wabeba maono waliobeba hatima yako. Watakapofika kwenye mlango unaoitwa mzuri, oh, historia yako itabadilika.
Amen.
Hakika hata kama ulikatiwa tamaa, Mungu atasema na wewe kwa namna ya tofauti. Utasema leo mimi naomba kodi ya nyumba. Mungu atasema sihitaji kukupa kodi ya nyumba, bali nakutumia mtu atakayekuvusha kutoka kwenye upangaji kwenda kwenye nyumba ya kwako. Oh, ninaomba lifti wapendwa, niko njiani, nataka kuwahi ibadani, naomba lifti. Oh, Mungu atasema sikupi lifti tena, nakupa usafiri wa kwako ambao utakutoa hapo ulipo kwenda kwenye nyumba yako. Ni kweli kabisa, unaomba fedha kwa ajili ya kulipa deni. Yesu anasema silioni deni, bali nakuona wewe kuwa mwenye fedha nyingi, tena mkopeshaji.
Amen.
Kwa sababu ni lazima unapolipitia tatizo umwangalie Yesu. Matendo ya Mitume, tuangalie Matendo ya Mitume hiyo hiyo 4:11 mpaka 13 pale. Matendo ya Mitume 4:11 mpaka 13. Tayasoma haya maandiko haraka haraka kidogo. Anasema yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo sisi. Kuokolewa kwalo, hataokolewa kwa jina jingine, bali kwa jina la nani? La Yesu Kristo. 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, sema Petro na Yohana, Petro na Yohana, walipoona ujasiri wao, hawa walikuwa ni Mafarisayo, walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kwa kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa.
Petro na Yohana. Petro na
Haleluya. Sikiliza, walipowaona huyu jamaa anaitwa Petro na jamaa anaitwa Yohana, walipoona ujasiri wao jinsi ulivyokuwa mkubwa, na kwa kuwa walikuwa wanawafahamu vizuri kwamba hawa ni watu ambao hawana elimu wala hawana maarifa. Hivyo unaweza ukaelewa vizuri, hawa jamaa walikuwa hawana elimu ambayo ingestahili kuheshimika, hawana maarifa ambayo yanastahili kuheshimika, hawana elimu inayostahili kupewa cheo, hawana maarifa yanayostahili kupewa kazi. Lakini kuna mtu ambaye amewapa kazi, anaitwa Yesu Kristo, ambaye ndani yao aliumbika kuwa elimu, ndani yao aliumbika kuwa maarifa.
Mm.
Unaweza ukatafuta sana elimu ya dunia isikupe majibu, lakini Yesu akiingia ndani yako anaingia na maarifa na elimu.
Amina.
Sikiliza, hawa watu walikuwa hawana elimu wala maarifa, wakastaajabu, wakamtambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Wakawatambua, wakatambua ya kwamba hawa watu sio elimu wala sio maarifa, bali hawa watu walikuwa pamoja na Yesu. Asifiwe Yesu, apewe sifa Yesu.
Amen. Amen.
Narudia mstari wa 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Wewe wanapokuona katika hali ulionayo, katika tatizo ulilonalo, wanamuona nani msaada wako? Unaweza ukawa na baba ni waziri, unaweza ukawa na mama ni hakimu, unaweza ukawa na baba ni mwanasheria, unaweza ukawa na rafiki ambaye ana fedha, lakini nataka nikuambie, wanadamu watakapokuwa wanamuona mwanadamu kwako, huna lolote, kwa sababu huyu mwanadamu ana majira.
Mm.
Kwani wewe kama ulikuwa Tanzania, kama mtu muhimili wako wa kutegemea alikuwa ni rais wetu mpendwa, kwa mfano hayati Magufuli, leo hii yupo, lakini si alikuwa na nguvu, si alikuwa na cheo, si alikuwa na uwezo?
Hayupo. Mm. Mm.
Kumbe ndani yako uwe na ndugu sawa, ukiwa naye asante, kama hauna asante, lakini akiwepo Yesu, oh, hakuna mlango ambao hautapita.
Amina.
Kwa sababu jamaa walikuwa na ujasiri wa kutosha. Watu walikuwa wanaangalia wanasema, hawajasoma hawa, hawana elimu hawa, hawana maarifa hawa, hawawezi kutuambia kitu. Lakini wakaona jamaa wanasonga mbele, bado wakasema ni wale jamaa ambao siku moja walimkuta kiwete pale mlangoni, wakamwombea akapona, ni wale wale. Wakagundua hawa jamaa wana Yesu. Huyu Yesu ambaye wanaye ana uwezo wa kubadilisha kila kitu kwenye maisha ya mtu.
Amen.
Heshima yao ikaongezeka, thamani yao ikaongezeka, utu wao ukapanda. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Haleluya! Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Neno la Bwana linasema katika Habakuki 2:1, yeye anasema nitasimama katika zamu yangu, nitasimama katika zamu yangu. Kwa nini anasimama katika zamu yake Habakuki? Kwa sababu katika zamu yako kuna majibu ambayo mwanadamu hawezi kuyatoa. Katika zamu yako kuna ushindi ambao huwezi kuupata mahali pengine. Katika zamu yako kuna kufanikiwa ambako mwanadamu hawezi kukupa. Usimame katika zamu yako, maadamu tu mkaribie Mungu, maadamu tu ukae karibu na Yesu Kristo, maadamu tu utembee katika njia zake, maadamu tu uongozwe na neno la toba ya kweli na kuacha uovu.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa, najua mwingine anaweza kusema mtumishi hujui, nimeomba sana kwenye hili tatizo, nimeomba sana. Na mwingine anasema nimetembea sana kwa watumishi, nimetembea sana kwenye madhabahu mbalimbali, nimetembea sana kwenye makanisa. Nakwambia ni kweli kabisa umeomba. Lakini yupo ambaye hahitaji maombi mengi, anahitaji tu imani iliyoongezeka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kiwango chako cha imani kikizidi, sikiliza, Yesu anawaambia mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mnaweza kuambia mlima huu ng'oka, ukatoswe baharini, na mlima utang'oka. Watu hawakuamini, wanaona ni vitu ambavyo haviwezekani. Imani. Anakutana na kipofu anamwambia, wataka nikutendee nini? Bartimayo anapaza sauti yake, Yesu Kristo mwana wa Daudi unirehemu. Unirehemu mwana wa Daudi. Mwinjilisti amesema rehema ni maombi ambayo hayazuiliki.
Akaomba toba na rehema, naomba unirehemu, unisamehe, mimi ni mwenye dhambi, naomba unirehemu mwana wa Daudi, naomba unisamehe, lakini nataka kitu kimoja tu, nipate kuona.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza, akamwambia imani yako imekuponya. Katika mambo yote aliyomwambia anasema imani yako imekuponya, imani yako imekupa kuona tena. Kuna mtu anasema wewe hujui, nimeomba sana, nimeomba mno, nimeomba hili tatizo, nimeomba. Nataka nikwambie, jaribu kufikiria umri wako ulionao, labda pale dada Asia unaweza kuwa na miaka mingapi? Okay, nikupe 35. Achana na hiyo hiyo, nikupe tu 35, hata kama hujafika, si ndio? Najua hujafika, ni mdogo wangu bado mdogo sana, sio mkamzeesha. Haleluya. Ukiwa na miaka 35 na wewe hapo ulipo unalo tatizo, nasema hili tatizo langu limedumu sana, nimeomba nimeomba halitoki, nimetembea nimeomba halitoki, nimefunga na kuomba halitoki. Lakini mwenzako alikuwa na miaka 40 na tangu kuzaliwa. Ukienda ukamwambia hiyo hadithi yako atakuelewa? Na wewe unasema yaani mimi nimeomba kuliko wote wanaoombaga. Anakuambia wewe huyu unaelewa kweli wewe? Mimi la kwangu nimezaliwa nalo na sasa hivi miaka 48. Unafikiri angeweza kuelewa? Lakini kumbe saa yake ya kupona ilikuwepo, na saa yake ya kupona ilikuwa njiani, na Yesu Kristo alikuwa ameandaa watu kwa ajili yake. Fikiria hekalu limejaa, watu wanaingia na kutoka. Oh, yeye akitaka kwenda uani wanambeba, wanampeleka, wanamrudisha tena pale pale mlangoni. Hawasemi hata tumuingize huko kwenye neema ya Mungu, wanamuishirizia hapo hapo mlangoni. Oh, wakiomba maombi ni ya kwao, yeye wanampatia visenti vidogo, wanasema acha tumpe tu visenti vitamsaidia, lakini wanasahau kwamba kilichomfanya aombe senti ni kwa sababu miguu yake haina nguvu ya kutembea, ni kwa sababu hana uwezo wa kwenda kutafuta mwenyewe. Kwa nini wasimpe nguvu ya kwenda kutafuta mwenyewe? Mtu mmoja akasema, na Waswahili wanasema ni bora umfundishe mtu kuvua samaki wala usimpe samaki. Mimi nakupa Yesu leo hii, napiga kelele, nakupa Yesu.
Amen.
Sikupi fedha, nakupa Yesu. Ukiwa naye umepata vyote. Yesu akasema ukimpata yeye umepata vyote.
Yote.
Haleluya.
Amina.
Hebu tuambie gospel. Kwa mfano ukakimbia kimbia, ukaenda kutafuta fedha Mwanza bila Yesu. Alafu baada ya kupata pesa katika wajanja, lakini na wewe umo mzee. Katika wajanja na wewe umo. Ukaenda huko ukatafuta tafuta fedha, ukakumbuka kurudi kwa Baba. Huo nao ni ujanja. Alafu Mungu atakapokufanikisha utakuwa na cha kuwafundisha watu kwamba nilikuwa natafuta fedha mimi, nilitembea mikoa mingi, lakini haikunisaidia. Niliporudi kwa Bwana akanipa maelekezo, kirahisi nimepata fedha.
Amina.
Uko chuo. Acha kujiangalia, unaangalia kiwango cha elimu yako. Oh, sina elimu, sina maarifa, sina ujuzi, sina vyeti. Nataka nikwambie, Petro alikuwa na cheti gani? Yohana alikuwa na cheti cha chuo gani? Lakini walikuwa na nani? Yesu. Walikuwa kila wanapoenda wakiulizwa cheti, Yesu. Wakiulizwa elimu yao, Yesu. Wakiulizwa nguvu yao, Yesu. Wakiulizwa mwanasheria wao, Yesu. Wakiulizwa baba yao, Yesu. Oh, hakika kila walipopita walipata ushindi na wakapokelewa kama wana wa ufalme. Hakuna mahali ambapo walikuwa wapokelewi. Nataka nikwambie, kuna mahali watu wanaingia kwa kadi. Akina Petro na Yohana walikuwa wanaingia kwa Yesu tu basi. Hujasikia? Kwenye harusi nyingi, sio leo tu, tangu zamani, kwenye harusi bwana hauna kadi uingie, lakini akina Petro na Yohana, Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwache Yesu akutambulishe. Watu wana kiasi. Watu watasema huyu ngoja tumtambulishe tu mpaka hapa, huku asivuke, maana elimu yake ndogo. Lakini Yesu hana mipaka, atakutambulisha hata mahali ambapo hawapendi ujulikane. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwani mimi sina vyeti? Mimi nina vyeti na elimu, lakini kuna mahali ambapo vyeti vyangu havinitambulishi. Ananitambulisha Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ananitambulisha Yesu, wala hata sina haja ya kusema sijui vyeti vya nini. Vina mwisho hivyo, vinaliwaga na mchwa hivyo, vinaliwaga na panya hivyo, vinaoza hivyo vyeti. Au hujui kwamba kuna watu ambao walikuwa na vyeti, nyumba ikaungua, vyeti vikaungua. Lakini ukiwa na Yesu moyoni, moyoni Nimempata Yesu moyoni, moyoni mwangu, moyoni, moyoni mwangu.
Amen. Amen.
Nimempata Yesu moyoni, moyoni, moyoni mwangu. Nimempata Yesu moyoni, moyoni mwangu, moyoni, moyoni. Nimempata Yesu moyoni, moyoni, moyoni mwangu. Imba pamoja nami. Nimempata Yesu moyoni, moyoni mwangu, moyoni, moyoni. Nimempata Yesu moyoni. Haleluya. Je, tatizo lako ni kubwa kiasi gani ambalo wewe mwenyewe umemwona Mungu hawezi? Nataka nikwambie, sio wa kwanza wewe kupata shida, sio wa kwanza wewe kupita kwenye pito. Tatizo, watu wengi wanaangalia idadi ya watu, yaani tatizo mpaka liwe la watu wengi, eti na yeye ndipo aseme oh, kumbe hili tatizo tuko wengi. Mkiwa wengi itakusaidia nini? Itakusaidia nini? Hata mkiwa 50 itakusaidia nini? Mkiwa hata 100 itakusaidia nini? Jiangalie wewe na Yesu wako. Mwambie Yesu, ni kweli kabisa, wenzangu wanapita kwa kasi ya farasi, wengine wanapita kwa kasi ya magari, wengine wanapita kwa kasi ya toyo, lakini kwa sababu ya nguvu ulioweka ndani yangu, mimi najua kasi yangu ni kasi ya mbinguni, ambayo duniani haina kipimo, wala kuzimu haina kipimo, wala angani hakuna kipimo. Mimi kasi yangu ni ya tofauti. Yesu, naomba uitambulishe mwenyewe kasi yangu.
Amina.
Huwezi kujiona mnyonge. Unajiona mnyonge, unapoteza wakati. Songa mbele na Yesu.
Amen.
Mwinjilisti, unataka watu wakusifu kwa vyeti baba? Havitasaidia. Tangaze Yesu aliye ndani yako. Yeye ndiye aliyekuwepo wakati misingi ya dunia inawekwa. Yeye ndiye atakayekuwa na wewe. Oh, ukiwa dhaifu atakuwa pamoja na wewe. Oh, ukiwa na afya atakuwa pamoja na wewe. Oh, ukiwa umeshiba atakuwa pamoja na wewe. Acha kuhangaika wewe, tazame Yesu. Songa mbele, mwambie na kujua wewe haujawahi kushindwa. Nikifika baharini, wewe unatengeneza njia. Nikipita jangwani, hata kama sina chakula, najua uliwalisha mana wana wa Israeli. Oh, walipokuwa na hamu ya nyama, kwale walipeperushwa na upepo. Wewe umewahi ona wapi? Umewahi ona wapi kimbunga kinaleta kwale? Umewahi ona wapi kimbunga kinaleta kwale? Kinaleta tu bata na kuku, kinaleta tu vitu vizuri. Kwa nini kimbunga hakileta matawi ya miti? Oh, kimeleta tu kwale. Nasema hivi, kwale wanaoletwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako wamekwisha kuandaliwa, ni wewe tu. Kaa mkao wa kumpendeza Bwana, kaa mkao wa kumtukuza Yesu Kristo, kwa sababu wanadamu watakuweka mlangoni, watakuweka kuna mlango unaoitwa pazuri. Ule mlango hautakusaidia hata kama ni mlango wa mninga, hautakusaidia. Hata kama ni mlango wa aluminium hautakusaidia. Kipimo chao wanasema wewe unastahili pale mlangoni, huku tuachie sisi. Lakini wewe mwambie, mimi ninaye Yesu, nitakapoingia naye sitajali mnaimba, sitajali mmenyamaza, nitaingia nikirukaruka nikisema Baba wastahili, wastahili kusifiwa, wastahili kutukuzwa, wastahili kukitwaa kikombe, wewe ni Mungu mwenye uweza. Nitaingia nikirukaruka, hata kama sijui staili mnayoimba, lakini mimi nitaingia na ya kwangu, maana ya kwangu inamtukuza aliye mbinguni. Oh, za kwenu ni sifa za kwaya, lakini mimi za kwangu ni sifa za malaika. Oh Yesu, pokea sifa ya moyo wangu.
Amen.
Oh, asante Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema nikuulize hivi, umemuuliza Mungu kwamba je, kusudi lake kwenye pito lako ni nini? Haleluya.
Amen.
Hujanielewa. Pito lako wewe limebeba utukufu gani wa Mungu? Okay. Sara aliyeitwa Sarai alikuwa amefikisha miaka 90 na akiwa hajapata mtoto, lakini kwenye tumbo lake la uzazi kulikuwa na mtoto wa agano wa Mungu aitwaye Isaka. Kwa hiyo alichotakiwa ni kumuuliza Mungu, kusudi lako kwenye pito langu. Okay, ngoja nikurudishe kwa mtu mwingine mzuri sana ambaye alipigwa vita sana, anaitwa Daudi. Daudi alikuwa anapigwa vita kuanzia kwenye familia yake. Daudi akiwa anachunga mifugo alikuwa anapigwa vita na wanyama.
Daudi akiwa anapita kwenye mapito yake, alikuwa anatafuta kusudi la Mungu kwenye pito lake. Haleluya.
Amen.
Atukuzwe Yesu. Nisikilize, mtumishi wa Mungu ametuhubiria hapa. Daudi anaenda kupambana na Goliath. Anaambiwa hivi, wewe Daudi ni mtoto mdogo. Kwanza haujui vita. Lakini pili, unaenda kupambana naye ni mtu wa vita tangu utoto wake. Na sio hivyo tu, ni jabali la mtu, ni mtu la miraba minne, ni mtu la kutosha. Utafanya nini wewe Daudi? Huna uwezo wa kufanya lolote. Daudi akasema ni kweli kabisa, kwa vita yeye ni mjanja, lakini kwa neno la Bwana naenda na silaha za neno la Bwana.
Mm.
Huyu naenda kumwangusha.
Amina.
Oh, ninaenda kumwangusha. Alikuwa na mawe mangapi? Mwinjilisti amesema matano. Matano ni huduma tano zilizopo katika kanisa. Oh, Daudi alikuwa ni mjanja, akasema kwa kombeo langu ataanguka chini.
Mm.
Sio kwamba kuua ni jambo baya. Aliua Goliati kwa sababu Goliati alikuwa anadhalilisha ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Goliati alikuwa ni pepo ambaye yupo kwenye ulimwengu wa mwili. Haleluya.
Amen.
Usicheke na pepo likija kwenye maisha yako, linalotaka kuharibu maisha yako. Wewe mwambie Mungu, ninamuondoa huyu ili jina lako litukuzwe.
Amen.
Kwa nini atukane Mungu wetu? Haleluya.
Amen.
Kwa nini atukane ufalme wetu? Kwa nini amtukane Jehova? Kwa nini amtukane Mungu wetu? Wakadhihakiwa sana. Muulize Mungu kwamba Mungu, nataka kujua. Maana ninachojua ni kwamba Mungu huwa hajibu mahitaji yako kwake, lakini Mungu anaangalia kusudi lake kwako. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengi ambao wameshinda na zaidi ya kushinda. Wapo wengi sana ambao Mungu ameandaa ushindi kwa ajili yao. Kuna mtu mmoja Mungu akanisemesha kwa habari ya ushindi wake. Nikaona viongozi wengi wakimzingira hivi. Wanamzingira ni viongozi wengi.
Mm.
Lakini nilipomuuliza anasema hawa ni watoto wangu. Nikaamka usingizini. Nikakumbuka ni mtu ambaye hana watoto. Ni muda kidogo. Fikiria ni mtu namfahamu. Ninaonyeshwa akiwa amezingirwa na viongozi wakubwa. Ananiambia hawa ni watoto wangu. Alipomaliza tu kuniambia hawa ni watoto wangu, nikaamka. Halafu ni mtu ambaye hana watoto. Halafu utasemaje kwa Mungu hakuna watoto kwa ajili yake? Haleluya. Amebeba viongozi. Kwa hiyo lazima Mungu amuivishe kukaa katika mkao ambao ataweza kulea viongozi. Kwa sababu jaribu kufikiri mtu ambaye anapata mtoto akiwa na miaka 17, 16, anaona kupata mtoto ni kitu cha kawaida tu. Hata kulea hajui, hawezi hata kumthamini, hawezi hata kuangalia kusikiliza sauti ya Mungu juu ya yule mtoto. Haya, huyu anayekuja kupata na miaka 20 na miaka 30, lazima wanatofautiana viwango vya kulea. Haleluya. Kama unafikiri mimi mwongo, angalia wanafunzi wanaopata mimba. Hawezi kulea mtoto kwenye malengo ya kimungu. Kwa sababu yeye anaona ni ajali imempata, si ndio? Ni ajali, kwani alikuwa anataka mtoto? Alikuwa hataki. Lakini yule alimwambia Mungu nataka mtoto, akija mtoto ni lazima atakaa naye kwa staili nzuri. Wacha nikupe mfano mwingine. Je, kwa mtoto wa rais kukaa Ikulu ni kitu cha ajabu? Sio cha ajabu. Kwa hiyo hata hawezi hata kukaa kwa adabu pale Ikulu. Lakini wewe ukipata mwaliko wa pekee wa kwenda Ikulu unaenda kwa adabu. Aha, wewe ukatafuta kwa bidii, ukagombea, ukapiga kampeni, ukachaguliwa kuwa rais, utaenda pale Ikulu kwa adabu. Amen. Lakini yeye anayeenda kwa sababu mjomba wake ni rais, anaenda kawaida tu, si kwa mjomba. Kwa hiyo kitu unapokipata kwa kukitafuta magotini kwa Mungu, thamani yake inaongezeka, si kwa sababu ni tofauti na wengine, kwa sababu ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kila mmoja pito lake limebeba sauti ya Mungu. Muhimu ni kuisikiliza sauti ya Mungu ndani ya pito lako. Haleluya. Lile pito unalopita, mapito yako unayoyapitia yamebeba sauti ya Mungu, yamebeba kusudi la Mungu. Lione kusudi la Mungu ndani ya pito lako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini usitoke kwenye uwepo wa Mungu. Usitoke. Ninao ushuhuda wa kutosha. Ninao vijana wengi waliowahi kuniambia wanataka kazi. Siku zote za maisha yangu nilipowaombea kuhusu kazi hawakukaa muda mrefu, walipata kazi. Wengi. Kwani hapa tuna vijana wangapi? Si zaidi ya 60 sasa wanafika. Wako wapi? Kazi zimewatinga.
Lakini walipokuja walikuwa wana kazi, tuliwaombea. Na sio mbaya wapate kazi, lakini nasema nafasi ya Mungu kwenye maisha yao iko wapi? Kinachokuja kutokea ni unapata kazi haikupi matokeo kwenye maisha. Kwa sababu Mungu akiangalia, tulipokuwa tunambembeleza tulikuwa wote na tulikuwa pamoja na Mungu, tukamwambia mzee tunaomba kazi, akatupa kazi kama akakaua. Alipotupa kazi tukamsahau aliyetupa. Matokeo yake kazi haina matokeo, haina ushindi. Unafanya kazi pesa haikai. Oh, pesa yangu, pesa yangu haikai. Umesahau. Haleluya.
Amen.
Tatizo ulilonalo sio kubwa mbele za Mungu. Mungu anaweza.
Amen.
Kiwete amekaa miaka 40 na ya maisha yake, hawezi kutembea na hajui kitu kinachoitwa kutembea. Huo msamiati haujui. Lakini wako watu hawakuja na fedha wala hawakuja na dhahabu, walikuja na Yesu Kristo. Na wewe bebe Yesu Kristo, tembea naye, atakupa ushindi mahali ambapo wanadamu hawawezi kukupa ushindi.
Amen. Amen.
Ninaamini kwa muda wetu inatosha. Haya mengine tutajifunza siku nyingine. Somo letu linasema uponyaji wa Mungu.
Amen.
Uponyaji wa Mungu unapita akili za wanadamu.
Amen.
Litukuzwe jina lako Yesu. Umetufundisha kwa habari ya uponyaji wako. Ninakushukuru Mfalme wa Wafalme kwamba kila mmoja analo jambo analohitaji kupona kutoka kwako. Haujatufundisha habari ya wakoma, haujatufundisha habari ya vipofu, haujatufundisha habari ya viwete ili tuwatafakari wao. Umetufundisha ili tutafakari maisha yetu, ili tukuone wewe juu ya maisha yetu. Naomba Mungu wetu, Baba yetu mwenye upendo, wewe ambaye ni kimbilio, kweli na uzima, wewe ambaye ni njia isiyobadilika, wewe ambaye ni mwaminifu daima na milele, umetuonyesha mifano mingi ya watu katika Biblia ili Yesu Kristo tukuone juu ya maisha yetu, ili tuone nguvu zako jinsi zinavyotenda kazi kwetu. Naomba ye Bwana, tenda kazi kwa upesi ndani ya maisha yetu. Kila anayekutumaini wewe, kila anayekutegemea wewe, kila anayekuhitaji wewe, e Mungu, ninaomba usimwache wala usimpungukie, uwajibu kwa upesi tu Yesu Kristo. Na utakapo wajibu, uwape kukumbuka kwamba walitoka wapi, uliwatendea nini. Yesu Kristo, wajibu tu, wajibu tu, usiwaache e Bwana. Hata wale waliokusahau e Bwana, naomba uwasamehe, naomba warehemu Yesu Kristo, uendelee kuwakumbusha kwamba kazi walizonazo wamepata kwako. Yesu Kristo wa Nazareti, utukuzwe ndani ya mioyo yetu, utukuzwe ndani ya mioyo yao Bwana. Neno lako hili likakumbukwe daima kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tupe kupona na kushinda na kusonga mbele kwa yeye atutiaye nguvu, Yesu Kristo. Damu yako ya agano inene mema juu ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Waweza kumshangilia Yesu, nikimkaribisha mwinjilisti wetu apate kutuongoza katika maombi ya kuhitimisha.
Amen.
Ikiwa unalo hitaji la kwako, usiondoke nalo. Mungu ni yeye yule anayejibu.
Amen.
Usiondoke na hitaji lolote ulilonalo ndani yako, uliachilie madhabahuni kwa Mungu. Mungu anakuhitaji, uamue sasa katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Karibu mwinjilisti.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Haleluya.
Mungu awabariki sana. Sijui wewe kama ulikuwa unasikiliza hili somo, natamani tutamke maneno kidogo, alafu wakati tunaenda kuomba, natamani nisome hili andiko hapa ili wakati tunaenda kuomba huwe unaelewa. Maana yake hili somo tumefundishwa kwa